Habari ndugu na marafiki. Leo nataka nimzungumzie huyu mwamba ambaye ameposti posti ya kuhusiana na Pi Open Source, huyu Mr. Diange. Hii ni posti ya kule X ambayo huwa anaposti mara nyingi update za Pi Network. Diange ni moja kati ya moderators wa Pi Network kwenye huu mradi. Na si core team, yani wale waanzilishi wa Pi ama kundi linalounda mifumo ya Pi, ila yeye ni miongoni mwa wale moderators ambao wameshirikiana na core team kwa kufanya vitu mbalimbali vya kwenye mradi wa Pi. Diange ni mtu ambaye anahusishwa sana kwenye kutengeneza hizi dashboard ambazo zinakuwa zinabadilika kwenye akaunti zetu kila wakati. Sasa Diange posti zake kwa nini zina mantiki na maana, na kwa nini nimeileta hii pia? Mara nyingi Diange amekuwa ni mtu ambaye akiposti ama akitweet kule X, posti yake inakuwa ina mashiko makubwa na hasa huwa inaenda kutimia kile ambacho amekiandika na kweli kipo usoni na kinakamilika 100%. Hakuna ambacho aliwahi kuposti Diange na hakijawahi kutokea kwenye huu mradi wa Pi. Sasa dhumuni la kukuletea hii Pi Open Source. Wengi mnajiuliza hii Pi Open Source ni nini? Yaani kwa wale ambao hawaelewi, lakini wapo ambao wanaweza kuwa wanaelewa. Nitafafanua sasa kidogo tu. Pi Open Source maana yake hiyo mwezi Septemba ndani ya mwezi wa 9, kwamba Pi Network mradi wake unaendeshwa kwa kitu kinaitwa source code. Source code huwa tunaingia kwenye mifumo ya hiyo sehemu ya source code, tunakwenda kuona mifumo iliyosukwa ndani ya Pi Network, kwa maana wale ma IT ama madeveloper wanaweza kawa wanaelewa watundu wa hizi kodi. Zile kodi ndo huwa zinasema kuhusiana na project inavyokwenda ya mradi wa Pi ama ni mradi wowote. Sasa basi, mradi huu wa Pi sisi tumeungamua sana kupitia kodi, na ndio maana kuna sehemu nikasema, kuna posti ya juu asubuhi nilisema huko kwamba huu mradi unahitaji uzielewe kodi. Kama huna D2 huwezi kuelewa mradi wa Pi Network. Na sikuwa nimeongea kwa kubahatisha, ni kweli, kwa sababu hizo kodi mwingine tukikupa hapo uzingamue unaweza usielewe, lakini mtu anayejua kodi ukizisoma na kuzielewa wala upati shida. Ndio maana sisi tumeamini sana mradi kuliko wengine ambao bado ni matomaso, kwa kuwa wengi hawajui kuzisoma hizo kodi za Pi. Sasa open source ya Pi inaenda kufanyika mwezi Septemba, kwa maana mradi wa Pi watakwenda kuanika kodi zao ambazo zimefungwa na kufichwa. Kuna zingine ambazo hata wewe uwe mtaalamu unaweza usizione. Wameconnect nini, kuna vitu gani vimeunganishwa ndani ya mfumo wa Pi. Kwa hiyo sasa hii Septemba wanakwenda kurelease hiyo Pi open source. Sasa project nzima inaanikwa hadharani, watu waone, dunia ijue ukubwa na thamani ya Pi. Huko ndani ndo utakuta zile kampuni mbalimbali ambazo zimekuwa integrated na mifumo ya Pi, lakini pia utakuta mashirika mbalimbali kama WHO, sijui World Bank, sijui IMF, FBI, kuna zile Interpol na bado kuna vitu vingi na kuna mabenki mengi duniani ambayo yako integrated na mifumo hii ya mradi wa Pi. Sasa tusubiri kwa hamu tuone nini kinakwenda kutokea kwenye hiyo siku itakapowadia baada ya ku open source ya Pi kuwekwa hadharani. Ni hicho tu nilitaka nifafanue. Nitatumia voice note kama tatu leo kama sitakuwa na, nataka nifafanue vizuri vitu vingine ambavyo niliahidi nitasema, kwa sababu muda tu ndo umekuwa umenikamata sana, na saizi ndo nimepata muda wa kufika nyumbani na kutulia. Kwa hiyo angalau kidogo naweza nikatoa mawili matatu kuhusiana na huu mradi.
Twende sawa na tuweze kusikiliza kuna kile ambacho naenda kukifafanua kingine. Nashukuru sana.